Kwa jina naitwa Alessia La Rosa, ni project manager ya shirika la Call Africa. Call Africa ni shirika lisilo la kiserikali linahudhuria katika mkoa wa Iringa. Linahudhuria katika mkoa wa Iringa kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Shirika linafadhiliwa na watu kutoka Italy na shirika lina miradi pia Zambia na Kenya tangu mwaka 1999. Hapa Iringa shirika lipo tangu 2011 na lina miradi mitatu. Moja ni school feeding ambao shirika linalisha zaidi ya wanafunzi 4,000 katika shule sita ndani ya manispaa ya Iringa, na hiyo mradi limeanza mwaka 2017. Mradi nyingine ni inaitwa Kipepeo Nutritional Program, ni mradi umeanza mwaka 2011. Mradi ya Kipepeo Nutritional Program inawahudumia akina mama wenye watoto na utapiamlo. Kila mwaka tunawahudumia familia 40. Mradi nyingine ni inaitwa Sambamba Rehabilitation Program ambao ni inahudumia familia wenye watoto wenye ulemavu kwa watoto kuanzia mwaka 0 hadi mwaka 15. Mpaka sasa hivi tumefikia kuwahudumia watoto 500.
Mi kwa majina naitwa Paolo Brasili, natoka Italy na ni mkurugenzi ya shirika la Call Africa. Ndani ya shirika pia nasimamia mradi ya Sambamba Rehabilitation Program. Kwenye mradi huu sisi tumeamua kutumia mfumo ya community based rehabilitation. Ni mfumo ambao tunaweza kuwachochea wazazi na watoto wengi katika rehabilitation program. Kwa hiyo sisi kama shirika tumeamua kutumia mfumo huu kwa ajili ya rehabilitation kwa watoto wenye ulemavu. Hizi program specific ya community based rehabilitation tumeanza 2015. Tumeanza pamoja na viongozi vya kata hapa manispaa ya Iringa kufanya utambuzi na kutoa training kuhusu ulemavu, kuanza kutoa elimu na rehabilitation kwa watoto wenye ulemavu. Baada ya hii tumeimprove vituo vya rehabilitation ambao vipo ndani ya manispaa ya Iringa na Iringa vijijini. Tumeimprove na vituo vingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunahudumia watoto wenye ulemavu zaidi ya 500 na pia tunawasaidia watoto na wafamilia na kufanya majumbani wakati tuseme maisha ni magumu kwa baadhi ya wazazi ambao hawawezi kuja vituoni vyetu. Tunafanya kila mwaka training au semina kwa ajili ya viongozi wa serikali, kwa sababu hapa Tanzania kuna sheria kwa kulinda haki ya watu na watoto wenye ulemavu ambao ni Disability Act ya 2010. Kila mwaka pia tunafanya training kwa ajili ya walimu kwa kuwakaribisha watoto wenye ulemavu kwenye shule ya kawaida. Na pia cha mwisho tumewasaidia walimu maalum ya shule sita ya shule ya msingi hapa ndani ya manispaa ya Iringa kujenga miundombinu rafiki kwa watoto wenye ulemavu. Tunaweza kusema njia ya kutembelea bado ni ndefu kwa kuwahudumia vizuri na kwa kulinda vizuri haki ya watoto na watu wenye ulemavu.